Tunaamini kwamba mnakuja kutupa madini ya uhakika kama siku zote ambavyo huwa mnafanya. Labda moja kwa moja kwa yule ambaye anakusikiliza sasa hivi, kwa majina ni nani hasa?
Ya, kwa majina naitwa Felician Girambo, ni mkuu wa idara ya biashara ya benki ya Finca.
Ndio.
Ya, tuko makao makuu ya Dar es Salaam, lakini kwa leo tuko Mwanza kwenye branch yetu ya Mwanza.
Okay.
Ya.
Bila shaka ugeni huu una maana eh?
Yes, ugeni una maana kubwa sana kwa wakazi wa Mwanza na mikoa ya jirani, kwa sababu tumekuwa na mambo mazuri ya kama ambavyo mnafahamu, Finca ni taasisi ya kibenki.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa wale ambao wafahamu, tunatoa huduma kwa wajasiriamali wadogo wadogo katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania. Tunapatikana katika mikoa karibu 20 ya Tanzania bara, lakini kanda ya Ziwa pia tuko kwenye maeneo tuko Mwanza, tuko Shinyanga, tuko Kahama, tuko Bukoba, tuko Tarime, tuko Bunda, tuko Mara na hapa Mwanza.
Mm-hmm.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo mikoa ambayo ipo bara pamoja na kule Zanzibari.
Hapana, tuko Tanzania bara kwa sasa hivi, lakini siku za usoni tutaangalia tuwatembelea na ndugu zetu wa Zanzibar.
Mm. Okay.
Yeah.
Hongereni sana kwa hilo. Kwa hiyo sana sana maksus mnajishughulisha na nini? Ni kwa wafanyabiashara tu hawa wadogo ama kuna kitu kingine kama Finca?
Yeah, labda nitoe historia kidogo ya Finca kama utaniruhusu.
Karibu. Ndio.
Finca iliingia katika nchi ya Tanzania mwaka 98 na hasa ilianzia Mwanza. Finca inapatikana kama taasisi, ni taasisi ambayo imeanzia bara la Amerika na ikiwa inajihusisha na wajasiriamali wadogo wadogo, hasa wale ambao hawana mitaji, lakini ikaona kwamba isambaze huduma zake kwenye bara la Asia, baadaye hata bara la Afrika.
Ndio.
Kwenye Afrika tuko kwenye nchi tano, tuko Malawi, tuko Zambia, tuko Congo, tuko Uganda, Nigeria na sasa Tanzania.
Mm.
Lakini iliingia Tanzania kwa mara kwa mwaka 98 na ilianzia katika mkoa wa Mwanza.
Wow.
Na tulianza kama taasisi tu ambayo inatoa mikopo, lakini hadi ilipofikia mwaka 2011 12 Benki Kuu ya Tanzania iliipa leseni ya kuwa inakuwa ni benki kamili ambayo ni ya microfinance. Kazi yake ikawa ni imesambaza tena huduma kwenye upande wa kuweka savings au tunasema amana, kwa maana kwamba ukiwa na ziada yako unaweza kuitunza kwenye benki ya Finca. Sasa 98 tulipokuwa hapa tulikuwa kwenye maeneo mbalimbali, lakini ikasambaa tena baadaye kwenye mikoa 20. Sasa hivi tuko kwenye mikoa 20 na tuna branch nchi nzima, branch kama 24, na ukiacha branch pia tunakuwa pia tuna wakala wengi karibu 170 kwa sasa hivi, wakala ambao wanahudumia wateja wetu kwenye maeneo mbalimbali ya biashara zao. Lakini pia tuna huduma zingine kama za simu, kwa maana kwamba unaweza kupata huduma yako kupitia kwa simu yako ya mkononi, na unaweza kuchukua hela zako kwenye akaunti yako na kuzitunza vile vile pia.
Mm-hmm.
Ukiacha pia hiyo, sisi kama Finca tuna huduma za mikopo kwa wajasiriamali wadogo wadogo, hasa kina mama.
Wow. Tupo hapa kina mama.
Yes, lakini nyuma ya kina mama pia baba wakosekani.
Ah, kwa kweli.
Kwa hiyo tuna watu wote hao.
Eh.
Tulianza na mikopo ya vikundi. Sisi nadhani waasisi wa mikopo ya vikundi toka enzi hizo, na wafaidika wa mwanzo kabisa ni wakina mama.
Ndio.
Sasa huduma zetu zimekuwa kuwa mpaka baadaye tukawafikia na wajasiriamali wa wakati, na hadi hapa tunapoongea saa hizi hapa tuna huduma kama aina 4 za mikopo. Kuna mikopo ya biashara ndogo ndogo, kuna mikopo ya wale wenye shule zao, wenye kutaka kutengeneza nursery school, wenye kutaka kuongeza labda madarasa ya shule za kati au kuongeza madawati. Ni mikopo ya jumla, tunasema value addition services kwenye education. Lakini pia tuna mikopo ya ada za wanafunzi kwa wale wazazi ambao wana watoto wao wanakwenda shule lakini hawezi kulipia ada jumla.
Mhm.
Unakuja Finca unachukua ada yako ya miezi 12, unalipa kidogo kidogo. Kwa hiyo pia ukiacha hivyo, pia tuna mikopo ya wafanyabiashara wale ambao wanafanya biashara zao kwenye masoko. Umeona wale ambao wanunua vitu kwa jumla, wale ambao wanauza rejareja, kwa hiyo ni wateja wetu.
Mhm.
Kwa hiyo kwa ujumla Finca inatoa huduma za kifedha jumuishi kwa watu wote wa aina mbalimbali.
Okay.
Yeah.
Hapo umezungumzia kwamba Finca pia mnatoa mikopo kwenye vikundi hasa kwa kina mama. Ni yapi ambayo mnazingatia ama kikundi lazima kiwe na sifa zipi ndo ambapo wanaweza kupatiwa mkopo kutoka Finca?
Kwanza kikundi kiwe ni kikundi cha watu ambao wanafahamiana kibiashara na kimaisha. Ili nia kwanza ya kuwa na vikundi kwamba wajasiriamali wengi sana hawana dhamana mbalimbali. Ukienda benki unatakiwa uwe na dhamana. Lakini wewe hapa na mwenzako mnafahamiana, mko watano, sita, 10, mnadhaminiana kwamba mimi nakopa shilingi 100,000, 500,000 au milioni 1, mwenzangu ananifahamu kwamba mimi kitu milioni 1 nitarejesha. Kwa hiyo ndio kudhaminiana huko. Kwa hiyo tunaangalia mtu ambaye ana biashara, haijalishi biashara gani, ikiwa ni biashara ya samaki, unauza barabarani, uko sokoni unauza nyanya, vitunguu, unauza matunda, ni biashara ya aina yoyote. Kwa hiyo unaweza kuchukua kuanzia kiwango cha chini shilingi 100,000, cha juu hakina kiwango mpaka milioni 5, 10, 20 unachukua. Lakini kati ya zote hizo tunaangalia vitu vichache. Kwa mfano, historia yako ya marejesho ya mikopo huku nyuma ikoje? Isitokee kama mahali ushakuwa umeshaharibu sehemu nyingine hujalipa, tunaona kwamba wewe sio mwaminifu.
Ndio.
Lakini kati ya kwenye kikundi sasa watu wanafahamiana. Kwa mfano mimi na wewe saizi hapa kama tunafahamiana, watu watatu wanne wanasema huyu simkopeshi, huyu nitapata hela bure kwa sababu anirejeshei. Kwa hiyo kikundi cha watu ambao wanafahamiana pamoja, tunasema watu ambao wenye common bond. Wanafanya kazi sehemu moja, wanaishi pamoja, wanafahamiana, lakini wasio ndugu wote pamoja. Kwa hiyo ni vigezo fulani vidogo ambavyo tunaviangalia ambavyo ni vinafanya ili watu hawa watu wote waweze kuaminiana na mwisho siku wafike safari yao salama.
Aha.
Yeah.
Wakati huo riba inakuwaje ama kwenu mambo yakoje hasa kwa huyo ambaye anahitaji mkopo?
Sisi riba zetu ni rahisi sana.
Ndio.
Ukichukua mkopo unarejesha kwa, unachagua mwenyewe kama unataka kwa wiki, unataka kwa mwezi. Hapo kuna kitu labda niongelee. Kuna nikipita mtaani unakuta watu wanasema unajua bana, mikopo ya siku hizi kausha damu, kausha damu.
Kausha.
Sasa kwa sababu sisi tunafanya mikopo ya vikundi na tunafikiri kama na sisi tumekuja kama kuondoa hilo tabaka la kausha damu, kwa sababu mama akichukua mkopo wa shilingi 200,000 akachukua mboga zake mtaani huko kwenda kuziuza, anatakiwa auze, hela anayopata azizungushe tena ndani ya mwezi, anakuwa amezunguka mara mbili mara tatu, inamsaidia.
Yes. Yeah.
Lakini tofauti na kausha damu ambayo unachukua hela asubuhi, jioni unarudisha. Sasa hiyo nadhani hiyo sio kitu kizuri. Sisi tunapinga hicho kitu, tunasema wafanyabiashara wote, kina mama na wale wengine wadogo wadogo, karibuni Finca. Sisi marejesho unaichagulia mwenyewe, riba ni rahisi, na ukichukua tu laki yako moja, 200,000, 300,000, 400,000, 500,000, unachagua urejesheje.
Wewe mwenyewe.
Ukitaka kurejesha kwa mwezi, si tuko salama.
Okay.
Kwa wiki, wiki mbili, si tuko salama.
Wewe mwenyewe.
Wewe mwenyewe tu.
Lakini unarejesha kwa wakati?
Inabidi urejeshe kwa wakati, kwa sababu ukiambia umechukua hela leo tarehe 15 na rejesho lako ni mwezi ujao tarehe 15, usicheleweshe, kwa sababu ndio jinsi ya kupimana kwamba wewe unafanya biashara.
Ndio.
Katika hali ya kawaida, kama unafanya biashara na hela unayo, hakuna haja ya kuchelewesha.
Ndio.
Lakini kama kuna dharura ya siku moja siku mbili, pia inafahamika kwamba nilikuwa nimeenda sokoni, mvua imenyesha, nimechelewa kurudi, au nimejaribu, kwa sababu siku hizi pia tuna namna mbalimbali ya kurejesha. Una simu yako ya mkononi, unatia hela kwenye simu, unaenda kwa wakala, unaingiza hela, inaingia kwenye akaunti yako ya Finca. Kwa hiyo miundombinu iko mingi ya kutokuchelewa.
Wow.
Kwa hiyo tunasisitiza kila mtu kwa kweli, na ukishakuwa unawaisha vizuri kila mara, unakuwa na uwezo pia wa kukopa kiwango cha juu zaidi.
Kama shilingi ngapi cha juu zaidi?
Kwa mfano ukienda 500,000, unaweza kuchukua 700,000 baadaye, ukachukua milioni 1, inategemea umeanza na shilingi ngapi.
Aha.
Tunasema unaweza ukagraduate unavyotaka kadiri biashara yako inavyohitaji.
Aha.
Yeah.
Asha, tuchangamkie fursa hiyo.
Ndio.
Wakati huo kama una swali lolote msikilizaji, tuko hapa na watu wa Finca wakitupa madini kuhusiana na mikopo hii ambao wanasema kwamba sio ile ya kausha damu, hapana. Hii ni stahimilivu kabisa kutokana na shughuli zako. Karibu kama una swali lolote 0765835667 au ujumbe mfupi wa maandishi 0789958311. Kwa hapa Mwanza matawi yenu ni yapi? Kwa sababu niliona kwamba kuna uhamisho wa tawi mojawapo.
Kwa hapa Mwanza tawi letu lilikuwa maeneo ya kwa mtaa wa Rwagasore.
Ndio.
Limekaa pale muda mrefu, kama unafahamu Rwagasore, nadhani pale kuna stendi ndogo pembeni hapo. Tulikuwa pale, sasa hivi tunahamia mtaa wa Kaluta. Kaluta ni hapo tu hii stendi ndogo kwenda kwa chini hivi karibu na station. Tumefungua tawi pale zuri kabisa ambayo inakidhi mahitaji ya kila mtu wa aina. Kwa sababu si tunasema Finca pia Tunavutia watu wenye hela zao, wenye ziada zao. Kama nyie hapa mna mshahara, una kaziada kadogo, shilingi 100,000, 200,000, 300,000, tuletee tukutunzie, tukupe na riba yako nzuri.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tuna wafanyabiashara wengi ambao pia wanaweka hela kwetu kama kuweka ziada zao, wanapata pia riba nzuri.
Ndio.
Kwa hiyo karibuni kwa tawi letu jipya ambalo liko mtaa wa Kaluta ambalo tunalizindua leo.
Okay. Leo hii kesho Februari 16 ni pale pale katika tawi husika.
No, tunazindua kesho, samahani, 16, yes. Tawi husika.
Aha.
Tutakuwa na mgeni rasmi ambaye ni mkuu wa mkoa wa Mwanza,
Wow, CPA Amos Makalla.
CPA Amos Makalla.
Mmetisha sana. Hongereni.
Tunaaminika.
Kwa kweli. Kuna msikilizaji hapa. Jembe FM, hello.
Hello.
Habari za asubuhi.
Salama, kama kuanzia.
Marahaba. Ni sauti ya nani na uko wapi? Karibu sana. Tuko na watu wa Finca.
Unaongea na Samson Richard hapa dereva bajaji.
Ndio, karibu.
Nilikuwa naomba kuulizia hivi. Mimi hapa hivi ni dereva bajaji na nahitaji pia niweze kumaliza mkataba. Hivi wanaweza kunisaidiaje labda kwa mfano?
Haya, shukrani sana kwa swali lako hilo.
Asante.
Haya. Swali umelisikia?
Vizuri kabisa.
Karibu.
Mimi nadhani yuko sehemu salama na ameuliza swali kwa wakati mzuri.
Mhm.
Kama yeye anapatikana mjini Mwanza hapa, afike kwenye tawi letu la Finca hapo Kaluta, atakuwa labda kama atakuwa ashaliona kama aliko pale, maana lishaanza huduma tayari.
Aha.
Kama ndio bajaji na mkataba unakaribu kuisha, huna haja ya kuhudumia mkataba wa mtu. Hudumia mkataba wako mwenyewe, njoo Finca, hatutaki dhamana yoyote. Dhamana tunataka ni wewe tu uje pale, bajaji yako tunanunulia mpya na baadhi inakuwa ni dhamana. Kwa hiyo unakuwa unakoma kupeleka mkataba kwa mtu ambaye amekuajiri, anajiajiri mwenyewe sasa.
Mm.
Ombe karibu kwa tawi letu pale, atahudumiwa na staff wetu wako pale kwa tayari kwa sababu ya kuhudumia. Na kwa Mwanza pia tumetoa mikopo mingi sana ya bajaji na bodaboda. Nadhani nimkaribishe tu na waambie na wenzake wengi waje pale, sisi tuko tayari kuhudumia.
Sawa, anasema anaitwa Jackson yuko maeneo ya Ghana, anauliza je, akihitaji mkopo wa ujenzi anafanyaje?
Aha. Kwa ujenzi ni mkopo kama mkopo mwingine tu, hamna shida. Inatakiwa tu aje pale branchi ya kwetu tutathmini anataka shilingi ngapi na anataka kujengaje. Kama alishaanza ploti anayo, tunajua kwamba anahitaji labda simenti au matofali au anataka kupaua au unataka kurekebisha madirisha yako yawe mazuri, bati la zamani badilisha.
Mm.
Kwa hiyo yote haya ni ujenzi. Sisi tunatoa mikopo ya aina zote, hamna shida. Ambaye karibu sana.
Aha. Sawa, kuna swali lingine anasema ukitaka kupata mkopo kama 500,000 hadi uweke dhamana ya nyumba ama kiwanja, maana yake wengine wako hivyo. Anaitwa Shukrani Mtasima kutoka Nyamiswi Kome kule.
Kutoka Nyamisi mwambie kwamba sisi mkopo 500,000 kwa kweli nyumba yako hatuhitaji, kwa sababu 500,000 haijengi nyumba, si ndio?
Mhm.
Akija pale tunatathmini biashara yake ni nzuri. Kama na vitu vidogo vidogo tu ambavyo tunaona kuna tunaita stock yake tutaiangalia, lakini kuna vitu tu vingine vya kawaida. Hata kama ana kabajaji kake anaweza kusema anaweka, lakini sio nyumba, nyumba hapana, kwa sababu akitaka mkopo mkubwa zaidi labda ndio nyumba, lakini vingine vyote 500,000 hatuhitaji nyumba yake.
Okay.
Yeah.
Sawa, tuangazie tukio la hapo kesho la kihistoria kwa Finca, lakini wana Mwanza kiujumla. Kesho kutakuwa kuna shughuli gani kubwa zaidi?
Kesho kubwa zaidi ni kuzindua hiyo branch mpya, ile tawi jipya ambalo tunalifungua, na kiutaratibu inabidi unapohama mahali inabidi ufanye uzinduzi fulani.
Ndio. Yes.
Lakini tutakuwa na wateja wetu ambao tumewateua ambao wako na muda mrefu. Kutakuwa na hotuba mbalimbali ya mkuu wa mkoa kama mgeni rasmi na vitu mbalimbali ambavyo Finca itakuwa ikijaribu kuonyesha pale, bidhaa zetu tutakuwa tunaonyesha pale.
Mm. Mm.
Tutakuwa pia tunafungulisha account kwa wale ambao wanataka account. Hata hao ambao maswali wameuliza wanaomba wakaribie pale, tutawahudumia pale pale.
Okay.
Na huduma zetu hazichukui muda kusema kweli. Kama ukija na vitu vyako vyote ambavyo umeambiwa kuja navyo ndani ya masaa 24 siku 7 mwisho, kama watakuwa wamechelewa kidogo, hatuna ucheleweshaji kidogo.
Mm.
Kwa hiyo mwambie karibuni sana kwenye tawi letu ambalo liko mtaa wa Kaluta.
Okay. Jembe FM, hello.
Halo,
Habari?
salama kwema.
Kwema. Sauti ya nani hii?
Hapo naongea na Mwijaku kutoka pande za Moro.
Okay, karibu sana, tuko na watu wa Finca hapa kutupa madini.
Sasa kama mimi labda nahitaji mkopo alafu ndo nataka kuanza biashara, Mkopo wenyewe labda kama kuanzia shilingi 300,000.
Rudia tena tafadhali.
Yaani kama mimi nahitaji kuomba mkopo, alafu ila ndo nataka nianze biashara, nataka mkopo wenyewe nataka tu labda kuanzia 300,000, ila dhamana yake inaweza labda ikawa kama ni ya nini.
Haya, shukrani sana.
Haya.
Kama sikosea amesema Mwijage, sio? Mwijage, nadhani sisi kama Finca pia tunatoa ushauri. Inawezekana unahitaji mkopo wa 300,000, kumbe unahitaji zaidi hapo au chini ya hapo. Sisi tunamshauri afike kwenye tawi letu pale apate ushauri wa kuambia ni biashara anataka kufanya au anafanya, na ndio tumwambie kwamba unahitaji kiasi gani.
Okay.
Saa nyingine labda amesema 300,000, kumbe anahitaji hata milioni. Kwa hiyo nadhani ni muhimu sana akaja pale branch kwenye tawi letu tukajadiliana naye na tukamshauri baadhi ya vitu vingi. Kwa sababu sehemu kubwa ya kazi yetu pia ni pamoja na kutoa ushauri kwa wajasiriamali wadogo wadogo, sio tu kuwakopesha na ni pia ushauri pia. Mwambie karibu branch pale tawi letu la mtaa wa Kaluta, tutamhudumia vizuri na nadhani atakuwa shahidi na ambassador kwa watu wengine.
Okay, kuna msikilizaji mwingine. Jembe FM.